Chini ya mwalimu Juma Mgunda wanakwenda kuanzia ugenini. Primeiro de Agosto ni miongoni mwa timu bora, japo kwa nyakati za hivi karibuni kidogo wamekutana na hiyo kwaro kutokana na changamoto ya COVID na vitu vingine kama hivyo. Unaona Simba ya namna gani watakapokwenda kuwa ugenini?
Yes, Simba wamekuwa wakifanya vizuri michezo hii ya ugenini, wamekuwa wakifanya vizuri kuna michuano hii ya CAF, hasa kwenye kipindi cha hivi karibuni wamesha qualify kwenye hatua ya robo finali, wameshafanya vizuri kwenye hii michuano hatua tofauti tofauti, wamekuwa wakifanya vizuri mechi za away. Kwenye hatua ya awali Simba walishinda, walipata ushindi ugenini Zambia dhidi ya Nyasa Big Bullet, wakaja kupata ushindi pia Malawi, yes, kumrazi, walipata ushindi Malawi mabao mawili, bao la Moses Phiri pamoja na John Bocco, wakaja kushinda pia nyumbani hapa. Na waona Simba kutokana na ubora wa kikosi chao, wivu na matamanio ya kufanya vizuri, kufika kwenye hatua ya makundi, mwendelezo wa kufika kwenye hiyo hatua, na waona Simba wanaweza akafanya vizuri kwenye mechi hiyo ya ugenini na ikawa na faida, wakaja kumalizia pia katika mechi ya marudiano hapa nyumbani wiki moja baadaye. Simba wana kikosi bora. Inapofika swala la kimataifa, Simba huwa wanabadilika kabisa. Ile Simba ambayo utaiona kwenye ligi ni tofauti na Simba ambayo utaenda kuiona kwenye michuano ya CAF. Na waona kina Moses Phiri, John Bocco, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Aishi Manula. Kuna kitu ambacho tunaenda kukiongeza extra kuna hii michuano, kuna hii hatua, na nawaona wanaweza kupata matokeo mazuri ugenini wakaja kumalizia nyumbani. Ingawa Simba wamekuwa na bahati mbaya pia kuondolewa kwenye michuano hii ya CAF kwa kushindwa kufanya vizuri nyumbani. Season iliyopita kwenye Champions League waliondolewa hapa na UD Songo. No, not UD Songo. Jwaneng Galaxy walishinda mabao mawili kwa bila pale Swatini, mabao John Bocco. Wakaja hapa dakika 45 za kwanza wanaongoza goli moja la Libwalia, 45 za pili wakafunga mabao matatu wakaondolewa. Lakini pia walishaondolewa hapa na UD Songo, walienda kule Msumbiji bila bila, wakaja hapa 1-1 wakaondolewa. Lakini pia walishindwa kupata matokeo mazuri na TP Mazembe hapa, wakaenda kule Kongo wakaondolewa. Kwa Simba licha kuwa bora, licha kuwa vizuri kuna hiyo michuano, lakini muda mwingine wamekuwa wakishindwa kufanya vizuri katika michuano hii ya CAF, hasa wanapocheza hapa nyumbani.
Kwa tukimaliza kwa mwalimu Juma Mgunda, mechi zake zote ambazo amecheza na clean sheet ambayo anayo mpaka wakati hajaruhusu hata goli moja, so far inampa nguvu kiasi gani?
Yes, unapokuja kwenye namba, obvious utampa asilimia zote Juma Mgunda. Mechi zote za kimashindano amefanya vizuri. Mechi za CAF mbili ameshinda, mechi zake za ligi mbili, mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prison ameshinda. Juzi pia amekuja kushinda mchezo mwingine hapa Tanzania, kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ameenda kwenye mechi za majaribio kule Zanzibar, zote ameshinda. Amefunga mabao 11, hajaruhusu hata bao moja. Kikosi cha Simba kimeonekana kuna mabadiliko, kuna uchezaji, the way wanavyocheza, wanavyo build up mashambulizi yao, the way wana defend, kuna kitu kikubwa ambacho kimeongezeka. Kwa namuona Mwalimu Juma kama atafanikiwa kuwaondoa Agosto, atafanikiwa kuondoa Agosto na atafanikiwa kuwafunga Yanga tarehe 23, namuona anaweza akapewa kama kocha mkuu wa moja kwa moja kwenye kikosi hicho cha Simba kutokana na performance ya Simba hivi sasa na aina ya matokeo ambayo amekuwa akiyapata.
Kabla tujamaliza, naomba nikuonyeshe kitu hapa. Hii ni video bila shaka unaiona. Dejan huyu akiwa anaondoka. Huyu ni wewe. Huyu ni wewe. Tukio lilikuwaje?
Ni rafiki yangu sana Dejan Dubljevic, ni rafiki yangu kabla hajaja hapa Tanzania, yani kabla ya kutambulishwa na Simba, kabla ya kuja Tanzania alikuwa rafiki yangu ambaye tunashare vitu vingi, tunashauriana vitu vingi, tunaongea. Kwa hiyo mara baada ya kabla ya kuvunja mkataba wake, kutaka kufanya hayo maamuzi ya kusitisha mkataba wake, aliniambia kwamba kuna vitu 1 2 3, nitafanya maamuzi haya na haya. Tulijaribu kuzungumza, kumshauri, lakini alisimamia msimamo wake. Akamwona hata siku anarudi, alinipigia simu, aliniambia tukutane bandarini muda fulani, mimi narudi na sitakuwa na muda wa kukaa zaidi, njoo hapa tuonane, tuongee kidogo, naweza ikawa tusionane tena kwa sababu naondoka nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo nilienda kama rafiki yangu, naenda kumpokea pale, akachukua usafiri anaenda. Alipofikia masaa kadhaa baadaye akachukua ndege kwenda kwao Serbia. Kwa hiyo nilienda kama rafiki yangu ambaye tumekuwa tukiongea na tukishauriana, tukishare vitu vingi siku zote. Bad luck au bahati nzuri au bahati mbaya, dunia sasa hivi imekuwa kubwa. Wakati mimi naenda hapo, kumbe kuna watu wengine walikuwa na rekodi. Wanakuwa na rekodi huku nyuma, ndio ikaja hizo video zipo nyingi tu ambazo Zimesambaa. Nilienda kama rafiki yangu tu, hakuna kikubwa zaidi ya hicho. Tuliongea pale, akachukua usafiri akaenda kwake, akatoka kwake akachukua vitu vyake airport akaondoka moja kwa moja. Tulienda pale kama kuagana, mshikaji wangu poa, tunaonana wakati mwingine.
Wakati mnawasiliana bado?
Tunawasiliana na tunaongea sana.
Anazungumzaje kuhusiana na labda
Anafurahia maisha ya Simba, anafurahia maisha ya Simba, anapenda mashabiki wa Simba, analipenda neno lete mzungu, anatamani kujua Kiswahili. Lakini nafikiri kuna nchi moja kabla ya msimu kuanza, kabla ya ligi yao kuanza, kuna timu hapa nafikiri ataenda kusaini na atatambulishwa kama mchezaji mpya wa timu hiyo.
Ana mipango yoyote juu ya sakata lake dhidi ya Simba la kisheria zaidi?
Hayo ya kwake sasa, hayo mimi sipendi kuyazungumzia, hayo ni ya kwake yeye mwenyewe pamoja na Simba.
Kwa mimi nikushukuru, nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Naam, ni Tobias Sebastian huyo mchambuzi wa michezo kutokea Azam Media Limited. Asante kwa wewe ambaye tuko pamoja kupitia Ayoma Media YouTube, lakini pia Ayoma TV Instagram. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, salia nasi.